Fei Toto ahaidi ushindi Stars. Kiungo wa timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Fei Toto baada ya kutua nchini Misri amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu maandalizi ya mechi yao dhidi ya Uganda ya kufuzu AFCON. Fei Toto amesema kuna wachezaji wapya na mwalimu mpya. Uganda tunawaheshimu, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ila tutapambana kwa ajili ya Taifa Stars kuhakikisha kwamba inapata matokeo. Najua sio jambo rahisi, lakini ni muhimu zaidi kwa timu yetu kushinda ili kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kufuzu. Katika mechi mbili, Watanzania watuombee dua na tutapata matokeo mazuri kwa uwezo wa Mungu, alisema Fei Toto. Taifa Stars ipo kundi F la kufuzu AFCON na timu za Uganda, Algeria na Niger. Kesho itacheza dhidi ya Uganda. Fei Toto Feisal Salum amesema kwamba wao kama timu lazima wahakikishe kwamba wanapambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, haijalishi nini kitatokea, lakini muhimu kwao ni kupata matokeo dhidi ya Uganda. Kocha Amrouche awavimbia Waganda. Kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche ameeleza namna ambavyo kikosi chake kipo tayari kwa mchezo wa kuwania nafasi ya kufuzu kwa ajili ya fainali za mataifa ya Afrika AFCON dhidi ya Uganda, huku akiamini nyota wake watawapa raha wa Tanzania. Amrouche alisema licha ya kuwa na muda mfupi wa maandalizi, amefurahia uwajibikaji wa mchezaji mmoja mmoja na morali ya timu kwa ujumla. Nikimnukuu anasema hivi: hatuna sababu ya kusingizia, hii ni timu na tunapaswa kuwapa furaha wa Tanzania. Siku zote nimekuwa kocha mwenye mtazamo chanya, hivyo naamini kuwa tunaweza kupambana na kupata matokeo mazuri kwa sababu tunao wachezaji wenye ubora na hata uzoefu, alisema kocha huyo. Tumekuwa na maandalizi mazuri ambayo yamejikita kwenye mbinu juu ya namna ya kucheza na kupata matokeo. Tunapaswa kufanya kazi kwa pamoja. Amrouche aliongeza kuwa nitafurahi kuona tunafanya vizuri kwenye michezo yote miwili dhidi ya Uganda na wote tunafahamu Uganda walivyo na timu ngumu na shindani. Mara baada ya kumalizana na Uganda kesho Ijumaa, vijana wa Amrouche watarejea nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na kibarua kingine cha marudiano dhidi ya The Cranes, mechi itakayopigwa Jumanne Machi 28.